Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kushukuru kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia bajeti ya Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameniwezesha afya njema na kuweza kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuweza kuichangia bajeti hii. Napenda nianze kwa kumpongeza Waziri wa Fedha na naibu wake pamoja na taasisi zilizo chini yao. Mheshimiwa Spika, pamoja na pongezi hizo, ningependa kushauri katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Spika, ni swala la Tume ya Mipango. Mheshimiwa Spika, Tume ya Mipango ipo kisheria na ni chombo pekee ambacho katika nchi mbalimbali ndiyo kimekuwa tegemeo la kuishauri serikali katika mipango yake ya nchi, na nchi nyingi zilizofanikiwa zimepitia chombo hiki ambacho aidha ni Tume ya Mipango au ni vyovyote wanavyoita, lakini ambacho kinahusika na masuala ya mipango, na wengine wanaita think tank. Mheshimiwa Spika, Tume ya Mipango inapaswa kuwa chombo huru ambacho kinakuwa juu ya mawaziri wote akiwemo na waziri wa fedha. Mheshimiwa Spika, na ndio maana tuliwahi kuwa na Wizara ya Fedha na Wizara ya Mipango. Na pia tumewahi kuwa na waziri wa nchi ndani ya ofisi ya Rais anayeshughulikia mipango. Na ndiyo maana tukapata mpango wa kwanza wa maendeleo wa taifa ambao ulikuwa na lengo wa kuondoa vikwazo vya maendeleo. Na tukawa na mpango wa pili ambao wenyewe unajielekeza katika uchumi wa viwanda. Na tulikuwa na mipango, miradi ya kielelezo ambayo ilikuwa inasimamiwa na Tume ya Mipango. Mheshimiwa Spika, ukiangalia katika bajeti ya mwaka huu iliyotoka, hata lile jina ya miradi ya kielelezo limepotea. Miradi ya kimkakati imetoweka kwa sababu tume iliyokuwa inashughulikia masuala hayo hayapo. Mheshimiwa Spika, niombe serikali yangu chombo kile au tume ile irudi, na ikiwezekana ili iwe huru, iwe tume ndani ya ofisi ya Rais, iwajibike moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais na iwe inaitoa maelekezo kwa wizara zote ikiwemo na Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Spika, ukiangalia sasa hivi Wizara ya Fedha inaangalia zaidi kukusanya kuliko kuanzisha miradi au mipango ambayo itakuza uchumi na kuiwezesha Wizara ya Fedha kuweza kukusanya. Kwa sababu swala la mapato au revenue ni function ya price times quantity. Sasa badala ya kuongeza tu hiki kiwango cha tozo kwamba mwaka huu umetoza shilingi 10, mwakani shilingi 20, mwakani shilingi 30, ongeza uzalishaji. Tuongeze viwanda, viwe vya vinywaji, viwe vya saruji. Unaweza ukabaki na tozo yako ile ile, lakini ukakusanya zaidi. Na ndio hapo ambapo tunaitaka Tume ya Mipango ili iweze kutushauri kama ni viwanda, ni viwanda vya aina gani ambavyo vitachangamsha uchumi wetu kwa haraka zaidi, na hivyo kuiwezesha serikali kuweza kupata makusanyo mengi zaidi na kwa haraka zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiendelea tu kupandisha kodi, kodi, kodi kila siku, tunakula mitaji, tunaua biashara, makusanyo yanashuka. Mheshimiwa Spika, eneo la pili ambalo nilipenda nichangie ni swala la ubia wa serikali na sekta binafsi. Tumezungumzia madeni ya serikali. Madeni ya serikali hakuna ubishi kwamba mpaka sasa hivi ni himilivu kwa vigezo vyote.
Lakini tunataka yaendelee kuwa himilivu kwa vipindi vyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu ambacho kitatusaidia deni letu liendelee kuwa himilivu ni kuangalia miradi ile ambayo iko kimtizamo wa kibiashara, basi serikali iingie ubia na sekta binafsi ili tupunguze kukopa. Tukiingia ubia na sekta binafsi, kama serikali tutachangia sehemu yetu, lakini pia tutaweza kupitia ubia wetu kuongeza uzalishaji na pia kuongeza mapato ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tangu tulivyopitisha sheria ya PPP mpaka sasa hivi, ukiacha mradi wa DART ambao miundombinu imejengwa na serikali kwa 100%, lakini tumeingia ubia kwenye uendeshaji, hakuna mradi mwingine ambao unaonyesha tayari sheria ya PPP imefanikiwa. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha tuharakishe mchakato. Tunayo miradi mingi, hata ukipitia kwenye hotuba mingi ambayo imeorodheshwa, lakini yote hiyo iko kwenye upembuzi yakinifu. Nimuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha huo upembuzi yakinifu basi uharakishwe ili ile miradi itekelezwe, na hiyo ndio itakayotusaidia Mheshimiwa Spika. Pesa ndogo tulizonazo zipelekwe kwenye sekta za afya, zipelekwe kwenye elimu, zipelekwe kwenye miradi ile ambayo sekta binafsi wanaiona haina, yani haivutii. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine ambayo pia nitaka nilichangie ni swala la michezo ya kubahatisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwenye kitabu hiki cha Waziri wa Fedha, mwaka huu kumekuwa na mafanikio makubwa sana. Yamepatikana mapato mengi sana kutokana na michezo ya kubahatisha. Lakini mafanikio haya, Mheshimiwa Spika, tulipata shida sana mwaka jana bodi ya michezo ya kubahatisha kutukubalia kwanza kodi hii kukusanywa na TRA, lakini pia kuongeza tozo ambazo zilikuwa zinatozwa. Mpaka mwanasheria wa serikali alivyowauliza, mimi mbona ninawashangaa kwamba kamati inataka muongeze kutoza, nyinyi mnakataa, ndipo walipokubali. Lakini leo wote tunasherehekea mapato kwamba hii michezo ya kubahatisha imeongezeka. Mheshimiwa Spika, bado kwenye michezo ya kubahatisha serikali inaweza ikakusanya pesa nyingi zaidi kuliko inavyokusanya sasa hivi. Kuna makampuni zaidi ya 46 yanayojishirikisha katika hii michezo, lakini ukiziangalia makusanyo hayo yote yanatoka katika makampuni matatu tu. Yapo makampuni yanayocheza michezo inayofanana, lakini kila mtu anatozwa kiasi chake. Mheshimiwa Spika, katika baadhi ya maeneo watoto wetu wadogo wanaenda kwenye kubeti huko kwenye vibanda, lakini serikali pale inapata shilingi 32 tu kwa mwezi. Tungependa iongezwe kiasi hichi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waswahili wanasema ukitaka kula nguruwe basi mla lonona. Nitaka iende basi kamari hiyo inufaishe, zipatikane pesa za kutosha, watu wapate maji, wapate barabara, wapate kingine. Lakini kuna watu mheshimiwa, wanapata kwa mwezi zaidi bilioni 5, wanatoa milioni 200 tu kwa serikali. Mheshimiwa Spika, tunaomba eneo hili bado serikali ifanyie kazi. Tulishapeleka mapendekezo muda mrefu ya kuitaka serikali iongeze kwa baadhi ya watu wanachajiwa 12%, 6%, tukasema waongezewe, lakini mpaka sasa hivi hatuoni kama serikali ina nia ya kuongeza katika eneo hili. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Hawa Ghasia. Mheshimiwa.